Hafla ya kutoa maoni kuhusu mgao wa fedha wa mwaka wa 2024-2025 kuhusu hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge NGCDF eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma imefanyika katika ukumbi wa Red-Cross. Tuungane na mwandishi wetu Felix Wanjala.
Akizungumza na waandishi wa habari katika hafla hiyo, naibu kamishna wa eneo bunge la Kanduyi Githinji Githae alieleza kuunga mkono zoezi la ukusanyaji wa maoni, huku akisisitiza umuhimu wa wakazi kujitokeza kwa wingi ili kutoa maoni yao na kufuatilia utendakazi wa viongozi katika eneo hilo.
Kila miradi ambayo inapangwa kutekelezwa katika maeneo bunge, we are compelled by our constitution to have a meeting with our people, ndio tukikaa kwa kamati ya National Government CDF tuweze kukaa na kuchunja miradi ambayo imetoka kwa wananchi.
Kauli yake iliungwa mkono na msimamizi wa hazina hiyo Alex Lwamba, ambaye aliongeza kwamba jukumu lao lilikuwa ni kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kuhusu utendakazi wa hazina hiyo. Lwamba alisisitiza kuwa kwa upande mmoja, elimu na miundo msingi ndiyo hugharimu sehemu kubwa ya fedha za CDF.
Masomo ndiyo inachukua bajeti kubwa sana katika bajeti yetu, kwa sababu masomo ina vitengo viwili. Kuna vitengo ya development ya kujenga mashule classrooms, na pia kuna kitengo ya bursary na security. Kwa hivyo bursary kama mwaka uliopita tuliipatia 54 million kuweza kupeana kwa wanafunzi colleges, secondary schools na wanafunzi ambao hawajiwezi katika Kanduyi constituency. Na mwaka huu pia tunakusudia aidha kuipatia hiyo 54 million ama juu kidogo, tunapenda tupandishe kiwango kidogo ili wanafunzi wetu waweze kukaa shuleni.
Mwenyekiti wa hazina ya CDF katika eneo bunge la Kanduyi, Augustine Nyongesa, alieleza kuwa kuna fedha nyingi zitakazotumika kuboresha miundombinu katika shule zote za eneo hilo. Alisisitiza kuwa fedha hizo ni mali ya mwananchi na zinapaswa kutumika kwa manufaa yao. Alitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha matumizi ya fedha hizo yanafuata taratibu na yanawaletea manufaa.
Kwamba ni kuomba wakazi wa Kanduyi wawe pia waangalizi wa miradi yao. Hii miradi si ya CDF, ni miradi yao, si miradi ya mjumbe, ni miradi yao.
Baadhi ya wananchi walioshiriki katika zoezi hilo la utoaji wa maoni walielezea kuridhika na kazi inayofanywa na NGCDF, wakisema kuwa ina umuhimu mkubwa katika maendeleo ya jamii. Walitoa ombi la kuendelea kutekeleza miradi iliyoanzishwa na kupewa kipaumbele. Vilevile walisisitiza kuwa zoezi la ukusanyaji wa maoni linapaswa kuwa endelevu ili kuhakikisha maendeleo ya kudumu katika eneo hilo.
We are happy today to have a public participation of CDF for the year 2024-2025, of which we have already covered many of the things ambazo zinatu affect kama Kanduyi.
Our wish and aspirations is that it continues without being stopped anywhere by any courts on this particular land.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.